Hey. Ha. Sasa wamevunja ile shingo, si ndio? Sikiliza nikwambie Kasuku, ulilala wapi? Kumbe ndio maana ulikuwa unanipigia baba, baba, leta pesa huko hospitali za kutibiwa hapa na pale. Sikiliza nikwambie Kasuku, usifikirie hata siku moja eti nitaenda nitatoa pesa zangu ambazo nimeficha kwa ajili ya ujinga wako. Sasa niambie sasa hivi, umeenda kuiba wapi? Ama ni nini kimekutokea? He? Kasuku, huko unakaa barabarani kila wakati, kazi hauna, hauna chochote. Unaona sasa kitu kilichokupata. Hebu niambie ni nini kimekutokea hiki? Manake yaani jinsi ambavyo huko ni kama kimzimu. Kidogo univunje hata mimi baba yako, kidogo nianguke. Eti Kasuku, nashangaa sana bibi yako kukupatia hili jina la Kasuku. Unajua majina mengine bwana, sijui yanafanana na hivyo vitu vyenyewe vinavyoitwa. Una akili timamu eh? Eti
Baba, yani mimi hapa sio kwamba nimetoka kuiba, mimi sio mwizi baba. Mimi nakaaga na vijana wenzangu huko tu, tunakuwa tunazungumza mawili matatu, naweza nikapata chochote. Yaani hapa baba nakwambia nilidondokewa sijui na paa, sijui nilidondokewa na mkwaju gani, mi sielewi baba. Yaani nilijikuta tu niko chini ghafla. Sikuwa nimepanda bodaboda baba. Yaani ile bodaboda sijui hata ilikuwaje. Nikashangaa mimi yani hali sio hali baba. Yaani uko hospitali kwenyewe baba, nimefukuzwa, nilijua kwamba wewe utakuja kunitoa tena baba. Ndio nakwambia tena mambo yakawa ndo kama hivi tafulani. Baba, mimi nimechoka kuanza kuangukiwa na bodaboda. Hebu nitafutie basi kitu cha kufanya baba. Mi nimekwambia nipe hata ile teksi yako niendeshe, unaenda kumpatia mtu wakati mimi niko nyumbani. Sisomi wala nini. Babangu, hebu nisaidie bwana. Hizi bodaboda zitakuja kunivunja kichwa ujue.
Kasuku, sikukupa ile gari, ulileta pesa yoyote? Unafikiri hata kama gari ni ya kwangu, unafikiri kwamba mimi sihitaji hizo pesa? Unajua nina matumizi nayo zipi? Unaenda huko unapandisha viji wanawake huko, unaweka mikosi kwenye gari, unaanza kufanya vituko vya ajabu kwenye, yaani mimi Deodatus nakupatia gari, halafu naenda kufanya na uzinifu kwenye lile gari, halafu unataka nikupatie gari. Sikiliza nikwambie Kasuku, hiyo bodaboda ikuvunja vizuri, nadhani ingevunja na hayo mabega ili uache kuzungumza uongo. Hiyo ni bodaboda gani? Ivunje hiyo kichwa eh? Kwanza hiyo kichwa haijavunjika, ni imetenguka. Na huko hospitali hata wamekuonea huruma, yaani wasinge kufunga hata hilo dude ili uweze kushika adabu. Mtoto ukiambiwa kitu usikii, yaani umekuwa mtukutu mtukutu, halafu unataka nikupe.
Mzee, ina maana mimi kufanya makosa siku moja basi ndo siwezi kusaidiwa tena mzee? Sikiliza nikwambie baba, mimi kiukweli natamani sana niweze kutoka haya maisha ya kukaa kijiweni kupiga hadisi. Mzee, hii nguzo ya umeme ndugu yangu iliniangukia, sijui sasa kama ni bodaboda au ni kitu gani, kwa sababu mzee wangu sijui ni kitu gani nilikibeba kichwani, maanake nilisikia mikandamizo hiyo. He, mzee ungenipoteza nakwambia tena. Sasa hizi hapa ungekuwa unatoa tu majamvi, watu wale ubwabwa na nini, basi ndo kilichobakia. Unajua babangu mie Kasuku sio mgomvi, Kasuku wala hata sigombani hivyo, lakini baba yangu kwa sababu wewe ushanichukulia kwamba Kasuku ni mtu ambaye yani anaongeaongea tu, unanichukulia hivyo. Baba, mimi sio kukaa kijiweni kupiga hadithi na marafiki zangu mbili tatu. Mi nitakiwa nifanye kazi mzee. Una nyumba za kupangisha, una hicho kiteksi, ungenipatia kimojawapo basi na mimi nipate angalau kipato. Mzee wangu.
Wakati natafuta hivyo vitu, wewe ulikuwepo wapi Kasuku? Nilikuwepo na umri mdogo kuliko ulivyokuwepo wewe. Sasa unataka kusema nini? Nikupatie nini? Mimi baba yangu hakunipa kitu chochote. Nilipambana kuweza kufika hapa nilipofika. Na wewe pambana Kasuku.
Karibu Samira. Na kama ulivyoambiwa ni kwamba natafuta mtu wa kuweza kunisaidia kazi za hapa, ni mwajiri kwa kazi za hapa, lakini nataka mtu ambaye anajielewa na ana elimu, kwa sababu kama unavyoona hizi bidhaa ni bidhaa ambazo ni za gharama kidogo. Kwa hiyo utakuwa unashika pesa nyingi na pia utakuwa unakutana na watu wengi. Nataka mtu ambaye ana elimu kidogo watu wa aina tofauti tofauti, namaanisha. Nataka mtu mwenye elimu ili aweze kuzungumza na watu wote.
Na pia katika duka langu huwa napenda kauli nzuri, kwa sababu unapomhudumia mteja kwa kauli nzuri unamfanya tena aweze kurudi hata kesho. Kwa hiyo unaitwa nani? Nimeambiwa tu kwa jina moja, Zamira. Na pia una elimu gani? Ningependa nijue hivyo.
Hili duka ni kubwa, ni kubwa. Sasa mimi naitwa Zamira, Zamira Pearson. Nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni moja hivi inaitwa Joseph Enterprise. Ili kampuni likubwa kweli. Unajua, kabla hata sijafika hapa, nilijua kwamba nakuja kukutana na bosi ni zinga la dude. Yaani bosi bosi kweli kweli. Sikujua kama ni wewe mdogo namna hii. Kweli dunia inaenda kasi. Mtoto mdogo, msichana mdogo ananiajiri mtu mzima. Lakini isiwe ni taa, isiwe ni tabu. Mimi naitwa Zamira Pearson. Zamira nilikuwa nafanya kazi kama nilivyosema huko Joseph Enterprise. Si nikawa sifanyi kazi vizuri bwana. Nikawa nasumbuana na huyo bosi hapa na pale, mara antoe makosa haya, kesho antoe makosa kesho kuu mengine. Basi mambo yakaenda sivyo, akanifukuza kazi. Na ndio maana mpaka leo niko hapa niko nyumbani tu nabangaiza.
Ulisema umefukuzwa kazi eh? Kwa sababu ulikuwa hufanyi kazi vizuri na unategemea hapa uweze kufanya kazi vizuri? Zamira, nahitaji mtu ambaye yuko serious kidogo, kwa sababu hii ni mali na ni biashara yenye pesa nyingi sana. Lakini ninavyoona wewe hauko tayari kufanya kazi na sio mtu sahihi ambaye namtaka. Nilijua watanitafutia mtu ambaye naweza nikamuelewa, lakini kwako wewe hapana. Labda ujaribu wakati mwingine. Samahani kwa kukuambia straight, sikutaka kuficha hapa na pale kwa sababu mimi sitokuwa hapa dukani kwa kweli kukaa na kuweza kukutizama kwa kipindi chote hicho ambacho nitakuwa nyumbani najiuguza, na ndio maana nilitaka mtu ambaye naweza nikamwamini kidogo. Kuna cameras, yes, lakini wewe naona itakuwa ni changamoto kidogo kwangu mimi na wewe.
Bosi, ni nini tena kimetokea jamani? Si mtu nimeeleza ukweli. Ulitaka nifiche uje uambiwe baadaye. Kinachofanya kazi ni mdomo, maneno, ama inayofanya kazi ni akili? Mimi nina degree. Wewe una elimu gani hapo ulipo? Hebu tuanzie hapo. Hii degree yangu ambayo niko nayo, naweza nikauza vitu vyote huku dukani. Na najua kuongea na watu. Kama unavyoniona, najua kucharanga mdomo. Sasa kwa nini usinipe hiyo nafasi nikafanya kazi? Nipatie bwana. Wacha kukaa hapo na kuanza kufikiria sijui kimepanda kimeshuka. Eh? Kiukweli, mimi natamani sana niweze kufanya kazi kwenye hii duka kwa sababu nilikuwa hata nafanya kazi baa na hiyo baa wamenitimua. Mteja alikula, akala, akasema sijui nimetemea huko mate nusu na sijui kuna nzi aliingia, mimi hata sielewi. Nikafukuzwa kazi. Natafuta sana kazi.
Zamira, tafadhali, kazi hapa hakuna. Nimeona mimi na wewe hatuwezi kufanya kazi pamoja. Samahani, unaweza tu kutoka na kwenda. Nakushukuru kwa kufika, nakushukuru kwa kuja kujaribu, na yule dada pale nje atakupatia nauli ya kurudi, na samahani sana kwa usumbufu.
Yaani katika wadada wote ambao nimewahi kuwatongoza, mimi sitaki kusema ni malaika. Unaniona nina mvi sasa, si ndio? Na nikwambie tu ni kwamba mimi nimewahi kuwa na wasichana, lakini katika wasichana wote ambao nimewahi kuwa nao, wewe ndo msichana wa kwanza, hata una sehemu ya kuishi ni pazuri, ni pasafi. Adela, wewe unaonekana ni mwanamke unayejituma. Na mimi nataka mwanamke wa sampuli yako. Nilikuwa kila wakati napata vitoto uchungu, vitoto uchungu vidogo vidogo tu, lakini kwa sasa hivi naona nimempata mtu ambaye ana akili timamu katika kichwa chake na anaweza hata kusimamia miradi ambayo mimi nitaianzisha, kwa sababu nimeacha kufanya biashara, kwa sababu kila ninapofanya biashara watu huwa wananiibia na kuniangusha, lakini wewe ni mwanamke.
Gabriel, ondoa shaka kabisa katika hilo. Kwenye biashara niko vizuri sana na ninaweza kufanya biashara yoyote ambayo utaitaka. Gabriel, biashara inahitaji akili.
Biashara inahitaji mtu atulize akili kweli kweli. Labda hao wasichana walishindwa kuitumia hii nafasi. Wewe Gabriel ni mtu ambaye una pesa zako, ni mtu ambaye unahitaji mwanamke kama nilivyokuwa mimi, ni mtu ambaye unahitaji mawazo mapya ya biashara. Na nikwambie tu, kwa Adela, hichi chumba ni chumba cha mawazo ya biashara. Napenda kufanikiwa na pia napenda kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo ili niweze kuishi maisha mazuri, mimi kama msichana ninayejituma ni lazima nijitume zaidi. Nadhani umenielewa. Hujapata tu msichana, umepata msichana anayejituma kwa bidii.
Kinachonishangaza Adela, kwa urembo ambao uko nao, kwa kujituma ambapo unajituma, eh? Mpaka leo hii upo, hakuna mwanaume yoyote ambaye yuko hapa. Changamoto ni nini? Kwa sababu unaweza ukawa ni mzuri katika mambo fulani, nikaja nikakuta nimebeba moto kwenye kichwa changu bila mwenyewe kujua. Adela, nataka uniambie ukweli wote, usikute hapa na vizarau vile vitoto, kumbe vile vitoto vingenifaa zaidi kuliko wewe. Mimi napenda kuwa mwazi, kwa sababu leo na kesho kutwa tusije tukaishi. Akaja jibaba linataka kuniua kwa sababu wewe ni mke wake. Mimi siko tayari kupigania vita vya mapenzi, hivyo vita ni vizito na sitoviweza. Ningekuwa na nguvu za kijana kweli ningeweza, lakini kwa sasa nimezeeka bwana.
Gabriel, nadhani umekuja na mpaka umefika hapa nyumbani kwangu ni kwamba umeona mimi nakaa mwenyewe, hakuna mtu yoyote ambaye ananimiliki. Na unajua ni kwa sababu gani? Hakuna mtu ambaye anamweza Adela. Adela ni mwanamke wa viwango vya juu, na wengi wao wanaokuja huwa unakuta wananitegemea mimi. Tunakaa kwa pamoja na bado anafanya tena na ufuska ndani ya nyumba yangu. Ndipo niliposhindwa. Gabriel, nadhani haya mambo ya nyuma tu yafute, tuanzie hapa tulipofikia. Ungenikamata labda na mwanaume ama ungenikuta na mwanaume, hapo ungeweza kuniuliza hayo maswali, lakini niko single na ndio maana nimekukaribisha nyumbani kwangu. Ningekuwa ni muuni ama mshenzi mshenzi, nisingeruhusu uweze kufika hapa. Yaani huna hata haya Dani, ukaniacha ndani ya nyumba nikafukuzwa na vitu vyangu, halafu leo nakuona. Ulifikiri kwamba sitokuona? Baada ya kile kimwanamke chako kulazwa hospitali ambacho ulikuwa unaishi nacho, leo umeamua kuja. Dani, sikiliza nikwambie, nilikuamini nikaenda hadi kinyume na wazazi wangu kwa mapenzi niliyokuwa nayo juu yako. Niliziba masikio niliposikia kwamba wewe ni mwizi. Niliamua kuwa mpenzi wako hata kama ulikuwa mwizi, lakini ulilijali hilo? Uliendelea kufanya vitu vyako unavyovijua kwamba wewe ni sahihi, na ulitupa mapenzi yangu huko, ukaniacha ndani ya nyumba, yani ukaondoka kimya kimya. Ulitaka mimi ndani ya ile nyumba nilipe kodi gani? Umekaa na mimi muda wote huo kama mke, hukuona hata sababu ya kuweza kuniaga? Eti Dani, leo ndo unakuja?
Kweli najua nilikukosea, tena nilikosea sana, lakini tu nikwambie ni changamoto za hapa na pale. Unajua tena ulimbukeni na nini, nikakutana na ule mtoto, sijui alinichezeshea, sijui vitu gani, yaani nikawa tu siwezi kuondoka kule. Halafu Claudia, niliona sikupatia yale maisha ambayo ulitakiwa kupata. Unajua tena wewe binti mrembo, lakini mimi nakuweka katika matatizo makubwa. Kama unavyojua mi shughuli zangu za hapa na pale ni wizi, nikikutana na kuku, nikikutana na nini, chochote kimekaa vibaya na ambaa nacho, na unajua mama yako hakutokea kunipenda. Kwa hiyo niliona pia labda nikupatie nafasi uweze kujichanganua wewe mwenyewe na kuweza kurudi nyumbani, labda ukae na wazazi wako. Kumbe nimekuja kugundua jamani, namna gani ambavyo Dani nakupenda. Niko tayari kuachana na wizi, hata nitafute kazi ya daladala, nitafute kitu chochote kile niweze kufanya, lakini nirudishe tu mapenzi yangu kwako jamani, Claudia.
Wakati huo ulishapita Dani, ulishapita kitambo kirefu. Kwanza nimekuja kuona wewe haukuwa mtu sahihi katika maisha yangu. Wewe ni mtu gani? Nilichanganyikiwa mpaka kuja kutembea na mwizi. Nilitaka mimi nije nichomwe moto.
Dani, nilikupenda, nilijitolea hata moto sikuukumbuka kwa mapenzi niliyokuwa nayo juu yako. Sasa hivi kwa kweli moto nauogopa tena, kama kituo cha polisi. Uliichezea nafasi, na mimi kama kawaida huwa simpi mtu nafasi mara mbili. Dani, bibi yangu alinikanya kanikanya kanikanya, lakini sikusikia. Maumivu ulionipatia ni maumivu ambayo siwezi kusahau hata mara moja. Unanitelekeza ndani ya nyumba, nikanyang'anywa vitu ambavyo vilikuwa ndani ya nyumba. Nimekuja kuanza sifuri kwa mama yangu, halafu unakuja unaniambia ulinipenda. Ulinipenda wapi? Nenda kamfate yule mwanamke aliyoko hospitali, mwende kuendeleza huo upendo, sio hapa.
Jamani, Rayu, najua nimefanya makosa, tena nimefanya makosa makubwa, nimefanya makosa makubwa, najua hilo, lakini naomba nisamehe bwana. Eh? Nisamehe, hebu tuyafute hayo yapite. Mimi sio kwamba nilitaka nikukimbie, nilitaka tu uone kwamba uwepo wa Dani una umuhimu gani katika maisha yako. Pia ulikuwa unalalamika sana. Alafu ule mwanamke kule hospitali sio chochote, sio lolote. Mi nilikuwa nakaa naye tu kishikaji. Yule alikuwa mchora ramani, tukitaka kwenda mahali yule ndo anachora ramani na nini, lakini wamemdakua vibaya. Yani yule nasikia wakati mwingine akili zinamruka, wakati mwingine vipi, kazi haifanyiki. Na ndio maana nimeamua kurudi hapa japo tuweze kushauriana mawili matatu, hata mamako aweze kutukopesha mtaji tuweze kufanya biashara nyingine. Mimi hizi kazi za wizi hizi, roho mkononi ndugu yangu, siziwezi tena. Hebu twende basi tuzungumze na mama yako atusaidie chochote.
Hiyo bangi uliovuta haukuvuta vizuri. Uongee na mamake nani? Yaani mamangu aje kupe pesa wewe za biashara? Dani, hebu ondoka, toka kabla sijakuitia mwizi, mwenda wazimu mkubwa wewe.